TBC FM.
2018 TBC FM inastua wana kitaaluma na kandili ya diplomasia katika kila siku ya Jumanne na Alhamis ndani ya Stimela saa 9 alasiri mpaka 12 jioni. Ungana naye mshika kandili Jacob Chenga hapa TBC FM.
Karibu katika Kandili ya Diplomasia.
Karibu katika Kandili ya Diplomasia ndani ya Stimela hapa TBC FM.
Karibu sana katika behewa hili la Kandili ya Diplomasia. Mimi naitwa Jacob Chenga. Kama ilivyo ada, siku ya Alhamis ni siku yetu vijana, kwani tunapata fursa ya kutoa maoni juu ya mambo mbalimbali yanayojiri ulimwenguni. Leo utasikia maoni ya vijana watatu. Wawili wa mwanzo wanatoka nje ya bara la Afrika, ambao watatoa maoni yao juu ya mada isemayo, je, sasa ni wakati wa nchi zinazoendelea hususan kutoka barani Afrika kufungua milango na kuruhusu uraia wa nchi mbili au la? Hapo tutakuwa na Devota Chagaka, Mtanzania aishie kule nchini Finland, na ndugu Alhaji Mtumwa Jecha kutoka kule chuo kikuu cha Leiden kilichopo nchini Uholanzi. Na mwisho tutamaliza naye kijana kutoka pale chuo kikuu cha Dar es Salaam, ndugu Daniel Mbui Ndagamsu, ambaye atatoa maoni yake juu ya mpango wa Marekani wa kutengeneza mabomu madogo madogo ya nyuklia ambayo yanaweza kutumika bila kuleta madhara makubwa, mpango uliopewa jina la Nuclear Posture Review.
Hii ni Kandili ya Diplomasia.
Tukianza na Alhaji Mtumwa Jecha, unafikiri sasa ni wakati kwa nchi zinazoendelea hususan za hapa kwetu Afrika kuruhusu uraia pacha?
Tokea chuo cha Leiden nchini Uholanzi. Kwa kifupi, labda niseme dual citizenship au uraia wa nchi mbili katika bara la Afrika ni gumu. Tunakuta kwamba nchi nyingi ambazo zimeadopt uraia wa nchi mbili kiuchumi tayari zinakuwa zimeimarika na pia kisiasa. Unaporuhusu uraia wa nchi mbili unaweza ukafanya ugumu kwanza kwa yule mtu mwenye uraia wa nchi mbili, lakini pia ukaleta ugumu kwa nchi yako wewe mwenyewe pesa. Namna gani inakuwa ngumu? Kwanza kwa yule mtu ambaye ana hold dual citizenship, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza anatakiwa, anapokuwa na dual citizenship anakuwa responsible kwa kufuata sheria za nchi zote mbili. Mahusiano ya nchi moja kwenda nyingine inaweza yakatatizana, kwa sababu unaweza ukawa ni mtu ambaye labda celebrity, mtu maarufu, na una hold citizenship ya nchi ya Tanzania labda na Algeria. Ulifanya tukio ambalo kwa namna moja au nyingine Tanzania wamefeel offended kwa vitendo vyako, na baada ya kufanya hivyo mahusiano yale nchi na nchi yakawa yameingia katika matatizo, labda masikizano yakawa hayapo tena kwa sababu tu ya tukio la mtu mmoja ambaye amelifanya. Kisiasa, dual citizenship kwa nchi zetu za Kiafrika naweza nikasema bado, kwa sababu unaporuhusu dual citizenship maana yake unaruhusu pia watu wagombanie nafasi za kisiasa, na unapokuwa na dual citizenship maana yake unaruhusu pia watu wa nchi moja ambao wana uraia na nchi yako waje katika nchi yako ambayo bado ina matatizo ya kiuchumi. Kwa hiyo kama mwanasiasa ambaye ana fight apate nafasi za ajira au apanue nafasi za ajira, unaporuhusu dual citizenship maana yake unaruhusu pia yule mtu mwenye uraia wa nchi nyingine naye aje atafute ajira katika nchi yako, nchi ambayo wewe mwenyewe una matatizo ya kuwatafutia wananchi wako ajira. Sisemi kwamba uraia nchi mbili ni jambo ambalo haliwezekani, lakini nasema kwamba ni jambo ambalo bado kwa nchi nyingi za Kiafrika labda kuadopt hizo system.
Shukran sana Alhaji Jecha. Karibu sana Devota Chagaka, una chochote cha kuzungumza katika hili?
Kwa majina naitwa Devota Chagaka, ni Mtanzania ambaye naishi Finland. Nikianza kuchangia kwenye hii mada, kwa upande wangu mimi naona ni wakati sasa umefika kwa mataifa ya Afrika kufungua milango kwenye hili swala la uraia wa nchi mbili. Tumekuwa tukifikiria zaidi mtu akifanya makosa kwenye nchi moja atakimbilia kwenye nchi nyingine. Tunaweza pia kuiga mifano ya nchi zingine, kujua wamefanyaje, wamefanikiwaje kwenye hili swala. Sana sana tunaogopa competition kwenye soko la ajira, lakini ukiruhusu uraia wa nchi mbili, mtu anaweza kamiliki ardhi angalau, yani ile ni nchi yako, umetokea unataka kuanzisha kitu ambacho kinaweza hata kikawasaidia wengine, lakini kwa sasa kwa sababu hamna hiyo ruhusa ya mtu kuwa na uraia wa nchi mbili, huwezi kumiliki ardhi. Kikubwa zaidi, mtu anatafuta fursa. Kama ameona fursa yake iko upande mwingine, mwache aende, lakini usimzibie huku kwingine. Kwa hiyo ni kikubwa tuache kuogopa, tusipo take risk Mimi naona tutaendelea tu kuwa waoga, na sasa hivi ni 2018. Hebu tubadilike sasa na tukubali mabadiliko. Asante.
Na sasa turudi nyumbani ambapo tutakutanisha na ndugu Daniel Mbui Ndagamsu kutoka pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nini maoni yako juu ya mpango huu wa taifa la Marekani kuja na programu ya kutengeneza mabomu madogo madogo ya nyuklia?
Mimi nasema kwamba kitendo cha Marekani kutengeneza mabomu madogo ya nucleus sio sahihi, kwa sababu kitendo hicho yeye anadai kwamba ametengeneza ni mabomu madogo ambayo hayana madhara. Kwa taifa kubwa kama Marekani sio kweli kabisa kwamba anaweza kutengeneza mabomu madogo ambayo hayana madhara, likidai kwamba ni mabomu ya kujilinda. Kila taifa kubwa likitengeneza silaha kubwa na kila taifa kubwa likitengeneza silaha za kwake, it means kila mtu atakuwa na silaha, ataanza kutafuta akatesti wapi zile silaha. Hata kitendo cha kwamba kutesti silaha, yani kutafuta sehemu ya kwenda kutesti silaha, itakuja kutokea sasa kama ile ya Japan ambayo ya Hiroshima na Nagasaki. Out of that tunasema kwamba hivi Marekani kama ni taifa kubwa anaogopwa na mataifa mengine. Yani kitendo cha yeye kutoa taarifa kwamba mimi natengeneza mabomu madogo ya nucleus na taifa lingine haliwezi likaamini kama kweli ni mabomu madogo, na wenyewe tayari sasa kwa ajili ya kujilinda wao kiuchumi, na wenyewe watatengeneza mabomu na yale watakayotengeneza hayatakuwa sawa na yale ya Marekani tena. Yani timizi yenyewe watatengeneza makubwa zaidi ya wale, atadai kwamba ni mabomu madogo. Alafu pia ukiangalia kwenye competition ya uchumi kimataifa, yani timizi, yani mmoja tu akakorofisha mwingine tu, tayari machafuko yataanza, kwa sababu kila mtu tayari ameshajiandaa katika silaha za nini, za kujilinda, kitu ambacho sasa ni dhahiri kwamba tunakokwenda mbele yawezekana machafuko ya kimataifa yakatokea tena. So mimi nasema sio sahihi.
Shukran kwako Devota Chagaka toka Finland, Alhaji Jecha kutoka kule Uholanzi na Daniel Ndagamsu kutoka pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nchini Tanzania. Msikilizaji, nakumbusha uketi vyema kwenye siti yako pindi ungali unasafiri nasi ndani ya Stimela. Ulikuwa nami mshika kandili wako Jacob Chenga, tukutane tena juma lijalo.
Kwa maoni na ushauri tutumie kupitia barua pepe kandiliyadiplomasia@gmail.com. Pia unaweza kutufollow Instagram Kandili ya Diplomasia. Vile vile unaweza kulike page yetu ya Facebook Kandili ya Diplomasia. Unaweza kuwa rafiki wa Kandili ya Diplomasia kwa kutuma ujumbe kupitia WhatsApp namba 0753635441.